Kila mmoja hapa anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Hata kama kuna mambo ambayo unayaona umetendewa na mambo mengine unaona kama hujatendewa. Akili ya mwanadamu mara nyingi imejificha kuthamini na kuona umuhimu wa kumshukuru Mungu katika mambo ambayo yanaonekana. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna mambo mengi makubwa ambayo hayaonekani pengine kwa macho ya mwili, hayaonekani pengine kwa haraka, ambayo Mungu amefanya juu ya maisha yetu yanayotupasa tumshukuru Mungu. Tuna zaidi ya sababu milioni 1 ambazo zinatufanya tumwambie Mungu asante. Na kama tungejua shukrani imebeba nini, basi kila mmoja ibada ya leo angeifanya iwe kwake, kwa sababu katika kushukuru ndiko kuna ugusa moyo wa Mungu. Katika kushukuru ndiko kunafanya Mungu akuamini katika mambo makubwa. Katika kushukuru ndiko kutako kufanya Mungu atambue kwamba umejali na umetambua kwamba Mungu anahitaji kushukuriwa. Kitabu cha Zaburi ya 100 na mstari wa 4, Biblia inatuambia kwamba tunapoingia malangoni kwa Bwana, tuingie kwa shukrani katika nyua zake kwa kusifu na tumshukuru ili jina lake liweze kuhimidiwa. Kwa hiyo kila anayeingia kwenye malango ya Bwana ni lazima ndani ya kinywa chake, ndani ya moyo wake ajawe na moyo wa shukrani. Nitakushangaa ambayo umeingia nyuani mwa Bwana, umeingia malangoni mwa Bwana, haujawa na shukrani, eti huoni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Nataka nikwambia kwamba Mungu amehusika kukusaidia hata hapo ulipofika. Ukianza kuangalia ulikotoka na mahali ulipo, unasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama tukijitazama maisha tuliyokuwa nayo miaka 10, tukajitazama na leo, tunasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kila mmoja hapa anao ushuhuda, kwa sababu kuna namna Mungu ametenda katika maisha yake. Kila mmoja hapa unao ushuhuda, unanifuata kwa njia ya mtandao, unao ushuhuda. Kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, kuna mambo ambayo Mungu amekutendea yanayoonekana na yasiyoonekana. Katika hayo una kila sababu za kumwambia Bwana asante. Una kila sababu za kumwambia Bwana asante. Shukrani imejificha, lakini ndani ya shukrani nataka nikwambia kwamba zimo baraka. Ndani ya shukrani kumo kuinuliwa, ndani ya shukrani kumo kuaminiwa, ndani ya shukrani kuko kupelekwa hatua nyingine. Mara zote kwenye familia, mtoto anayejua kushukuru ndo anayepewa zaidi. Mara zote katika jamii, yule anayejua kushukuru ndo anayepewa zaidi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye hajui kushukuru hawezi kupata moyo wa kumsaidia tena au wa kumwezesha tena. Lakini yule ambaye anajua kupokea, yule ambaye anajua kushukuru, anaweza kupokea zaidi, zaidi na zaidi. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akuumbie moyo wa shukrani. Bwana akuumbie moyo wa kumshukuru. Tunapoamka asubuhi, ili tuweze kuona Mungu ametenda, inabidi tukumbuke ya kwamba tulilala. Na wakati tulipokuwa tumelala tulikuwa hatuna hakika kwamba tutaifikia asubuhi. Tulipolala tulikuwa ni kama tuko nusu kifo, maana hakuna ambaye alikuwa na uhakika ya kwamba atamka kesho salama. Lakini neema ya Bwana akawatuma walinzi, akatuagizia malaika watulinde ili tusipate na lolote baya. Alafu hao malaika wakatuamsha asubuhi ya kwamba kumekucha, amka, nenda kafanye juhudi zako, nenda kafanye shughuli zako. Unawezaje kunyamaza? Unawezaje kutulia? Unawezaje kusema Bwana hujatenda usiku huo huo uliolala na kuamka salama? Kuna mwingine amelala hajaamka, leo ni msiba wake. Kuna mwingine amelala ameamka na magonjwa, ingali alilala mzima. Leo tuna kila sababu ya kusema Bwana ni wewe umehusika mimi kuwa hapa. Achana na yale ambayo yameshindikana kwako, yanaweza kukupotezea muda. Achana na wale ambao hawaelewi Mungu aliye ndani yako.
Unajua kuna mtu mwingine tunapokuwa mahali hapa tunasema Bwana tunakushukuru, anasema mmechanganyikiwa, hamna kazi ya kufanya. Hawajui tu Mungu aliyotutendea, hawajui tu kule Mungu ametutoa, hawajui, hawaelewi. Lakini kuna mahali Bwana ametutoa, mahali ambapo kila aliyetuangalia alitukatia tamaa, mahali ambapo kila aliyetutazama aliona hatuna mbele, hatuna kesho, waliona tutafia pale, tutaangukia pale, wakahesabu hatua, wakasema pengine tutaangukia pale, tutateleza pale. Lakini ashukuriwe Bwana asiyetufanya mawindo mikononi mwa adui zetu. Bwana akatuhifadhi, Bwana akatutunza. Hata leo tunao ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda. Hata leo ninao ushuhuda ya kwamba Bwana amefanya.
Amina.
Kama wewe hujatendewa niulize mimi.
Ndio.
Kama wewe hujaona matendo ya Mungu kwako niulize mimi.
Amen.
Mimi ndio yule ambaye niliwahi kuwa nauza vitabu. Nimefika hapa Dar es Salaam, nauza vitabu vya A, E, I, O, U. Natoka kutoka Kariakoo, natembea ninafika mpaka Gongo la Mboto. Natembea kwa miguu, nauza vitabu, natafuta mtu wa kununua. Wengine wananiangalia, wananitemea mate, wengine wananitazama, wanasimama, wanasema hapana, wewe ondoka hapa, pakufai. Lakini huyo huyo Bwana alikuwa anaandaa, alikuwa anatengeneza, na ndio maana imeandikwa Bwana anamtoa mtu kutoka jaani, yani mavumbini, mahali ambapo familia zetu hazikuwa na fahamu, hazikuwa na tambulika, hazikuwa na watu, lakini Bwana anatutoaga hapo. Mwanangu, hata kama unaona sina kitu, lakini ninaweza kula, ninaweza kuendelea na kila ninachokitaka,
Amen.
kwa sababu najua kwamba Bwana amehusika.
Amen.
Najua kwamba Bwana ametenda.
Amen.
Hata kama najisifu, basi nitajisifu kidogo kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Sio kwa ajili yangu. Hivi unavyoniona na hivyo ulivyo wewe, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. Kuna nyakati Mungu anaweza karuhusu upite. Unapitia nyakati ngumu, lakini mtu akikuangalia anasema mbona unapendeza? Akikuangalia anasema mbona umenawiri sana? Akikuangalia anasema unapaka mafuta gani? Moyoni mwako unasema wewe hujui tu. Hujui ni nuru ya Mungu tu inaoning'arisha. Ninayoyapitia, ninayoyaendelea nayo yananiumiza, lakini Bwana ananing'arisha. Biblia inasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unaonekana ukichakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila itwapo leo.
Upya. Upya.
Na kuombea Bwana akufanye upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna kazi kubwa Mungu anaifanya kwetu. Yaani kila siku yeye anatufanya upya. Haleluya. Wakati shetani anaangalia namna kutuchakaza, wakati magonjwa anaangalia namna kutuchakaza, wakati taarifa mbaya zinaangalia namna kutuangusha, Mungu anaangalia namna kutufanya upya.
Hallelujah.
Tuko mikononi mwa mfinyanzi, usiogope. Uko mikononi mwa mfinyanzi, usiwaze. Uko mikononi salama, uko mikono salama. Sema amina.
Amen.
Katika huo ugonjwa ambao unaouaga wengine, wewe hautakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo kazi ambayo wengine hawapatagi faida, wewe utapata faida kwa jina la Yesu. Hapo ambapo historia zinasema kila mtu anaangukiaga hapo, wewe hautaangukia hapo kwa jina la Yesu. Hapo ambapo anasema kwetu kikawaida familia yetu hakuna anayevukaga mpaka huo, wewe utavuka, maana wewe sio wa kawaida, unaye Bwana ndani yako. Wewe sio wa kawaida, unayemtenda miujiza ndani yako. Sema amina.
Amen.
Hatutaanguka walipoangukia wengine.
Amen.
Hatutaishia walipoishia wengine.
Amen.
Hatutabaki kwenye mstari wa familia na jamii zetu kwa jina la Yesu.
Amen. Hey.
Ukiangalia familia tulizotokea, katika hali ya kawaida huenda hakuna mtu ambaye wanamtumainia kwamba anaweza kuiokoa familia. Na wakati mwingine yule ambaye walimtumainia, shetani anakuja kumpiga. Anakuwa na maisha magumu mpaka familia inaona hakuna mtu anayeweza kuinuka.
Lakini Mungu ambaye alimuona Daudi kutoka machungoni, ambaye aliwaona wakina wa familia ya Daudi, ya kina Daudi kwao kwa kina Yese walikuwepo watoto wengine wazuri, lakini hawakuonekana na Mungu. Alionekana yule aliyedharauliwa, yule aliyekatishwa tamaa, yule alionekana ni wa nje, yule alionekana hafai. Huyo ndio Mungu alimuona akataka awe mfalme. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, hata kama familia haioni utawasaidia nini, hawaoni utawainulia nini, hawaoni utawawezesha nini, Bwana wa majeshi akutendee jambo ambalo hilo familia yote itasema hakika yuko Mungu anayestahili kuabudiwa.
Amen.
Ni maombi yangu mbele za Mungu.
Amen.
Huyu Mungu ambaye siku ya leo tunamwabudu, huyu Mungu ambaye siku ya leo tunampatia ibada ya sifa, ameahidi kwamba hatatuacha kabisa.
Amen. Amen.
Ameahidi ya kwamba hatatupungukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijui nani unaona kupungukiwa, lakini mimi naona kuongezewa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 17 ukianzia mstari wa 15 hadi wa 19. Injili ya Luka. Tusome vizuri hapo tuone umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tuone namna ambavyo Mungu anatakiwa ashukuriwe. Na ukijua kumshukuru Mungu ni mtaji wa kupokea mambo makubwa na yaliyojificha. Wengi tunashindwa kupokea mambo makubwa kwa sababu hatujui kumshukuru Mungu kwa vinywa vyetu. Kinywa chako pia kinatakiwa kimshukuru Mungu. Mwili wako unatakiwa umshukuru Mungu. Mapato yako inatakiwa yamshukuru Mungu. Mungu anasema unikumbuke katika utajiri wako, unikumbuke katika mapato yako. Anasema utakapokula vizuri na kujenga nyumba yako, utakapokaa ukasaza, usimsahau Bwana Mungu wako. Kwa sababu Mungu kuna namna anataka tumkumbuke. Hata leo tunamwambia Bwana tumekuletea shukrani. Sema amina.
Amen.
Neno lako tu kumwambia Bwana asante ni kama umepeleka manukato mazuri katika nyumba yake, kuliko kupeleka maneno ya lawama, kuliko kupeleka kila siku maneno ya Mungu naomba nataka, naomba nataka. Ulimshukuru alipokutendea? Kila siku tumepeleka maneno mengi, nataka hiki, nataka kile, nataka kile. Mungu mimi nisaidie hiki, mimi yatima. Kuna mayatima wengi katika nchi hii. Kuna wanaotaka kama unachotaka wengi katika nchi hii. Lakini kuna namna unaweza ukaenda malangoni mwa Bwana kwa tofauti. Katikati ya midomo ya wengine wanaosema nataka, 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 wewe unasema Bwana nashukuru.
Yes.
Alafu imani inatuambia kwamba inatakiwa tushukuru na tupokee hata kabla mambo hayajatendeka. Wakati wengine wanasema Baba, ninaomba, nataka kile, nataka kile. Wewe badilisha sentence, peleka neno shukrani. Mungu nakushukuru. Mungu nasema asante. Mungu nasema asante. Wakati wa ule mfano ambao Yesu alisema kwa habari ya mtu mmoja ambaye alienda mbele za Bwana mfarisayo, akaanza kusema Bwana mimi nafunga, mimi sijui najua hiki na hiki. Alafu akawepo mwingine akashuka mbele za Bwana akasema mimi ndio yule mwenye dhambi, mimi ndio yule ambaye sifai hata kukusogelea. Ile dua yake ilipokelewa kuliko yule ambaye alifunga, yule ambaye alijiinua na kujinasibu kwa mambo mengi. Tunahitaji kumshukuru Mungu.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kumshukuru Mungu hata kama kuna mengine ya kumshukuru Mungu yanaumiza. Wengi huwa hatuwezi kumshukuru Mungu katika magumu. Tunapenda tumshukuru Mungu katika mambo mazuri aliyotutendea. Lakini nataka nikwambia kwamba kuna haja ya kumshukuru Mungu hata katika magumu. Hello? Kuna haja ya kumshukuru Mungu hata kwa magumu unayopitia kwenye ndoa yako. Unasema mchungaji, nenda tu kwenye maombi, mimi ndoa yangu inanisumbua. Baraka na miujiza na ufungulivu mwingine umejificha katika shukrani. Utakapomshukuru Mungu maana yake umekubaliana na kile kilichopo, alafu umekata rufaa ya kwamba Bwana shughulika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako shukrani na nguvu. Shukrani na nguvu. Angalia watu ambao wanajua kumshukuru Mungu hawakaukiwi. Haleluya. Lakini wewe ambaye umeweka kiburi cha uzima, unakuta ibada yenyewe kwako sio ya nguvu. Unakuta maisha yako yenyewe hayana baraka. Ni kwa sababu gani? Kuna namna umeyafanya maisha yako yawe na kiburi cha uzima. Kuanzia leo tunaondoa kiburi cha uzima, tunafungua mioyo ya ibada, mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya kumcha Bwana. Sema amina.
Amina.
Mwambie ndugu yako na jirani yako, mwambie mche Bwana. Mpe Bwana ibada ya kweli. Yes. Tuachane na mambo ya kutengeneza tengeneza mazingira ya kwamba tuonekane kama tunafanya, kumbe hatuungani na kile tunachokifanya. Kuanzia leo Mungu aimarishe ibada ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuimarishiwa ibada yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Neno la Mungu linasema nami kwenye kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Dr. Luka sura ya 17 na ule mstari wa 15. Ninaanzia hapo. Soma pamoja nami, kuna jambo hapa tunaenda kujifunza na Mungu aweze kutusaidia. Biblia inasema hivi ya kwamba na mmoja wao, lakini nirudi nyuma kidogo ili tuweze kuelewana. Nitaanzia 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, tumefika hapo 17 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Anasema na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye nini?
Ukoma.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Walisimama mbali wakapaza nini?
Sauti.
Walisimama mbali wakapaza nini?
Sauti.
Sasa wasingepaza sauti wangesikiwa?
Hapana.
Kuna mtu mmoja hata sauti yako hutaki kuipaza. Nani atakaye kusikia? Nani atakaye sikia shida yako? Paza sauti zako mbele za Bwana. Toa sauti yako kama tarumbeta, mpigie Bwana kelele za shangwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengi yamejaa kwenye Biblia kuhusu shukrani, pengine kuliko kupeleka mahitaji. Yaani maneno yanayohusu shukrani ni mengi kuliko maneno ya kupeleka mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari ya wakoma 10 ambapo walikuwa wamesimama wakamuona Yesu, wakapaza sauti zao wakiwa mbali, wakasema, Bwana mkubwa, uturehemu. Sasa hawakusema kwamba Bwana mkubwa, tunaomba pengine utuponye, tuna shida, sisi ni wagonjwa, tumekaa miaka mingi. Walitumia neno moja tu ya kwamba tunaomba uturehemu. Kumbe kuna neno moja ndani ya neno hilo limebeba mahitaji tunayoyahitaji mbele za Bwana. Kama neno uturehemu ndani yake lilikuwa limebeba uponyaji, vipi kuhusu neno tunashukuru limebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, yani walipokuwa wakiondoka mahali pale, walitakasika. Nasikia kubarikiwa sana. Kuna mtu hajanielewa? Ngoja nikufafanulie. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akafika mahali fulani, akakutana na watu wakoma. Ugonjwa wa ukoma, mpendwa, sijui ni ufananishe na ugonjwa gani, kwa sababu ni ugonjwa ambao ulikuwa ni tishio kwa miaka ile. Sijui ni ufananishe, unajua kuna magonjwa ambayo sasa hivi yana dawa, lakini wakati ule ukoma ulikuwa unatakiwa utengwe, ukae mbali na watu, ukae mbali na jamii iliyokuwa imekuzunguka, ukae peke yako, kwa sababu ulionekana wewe ni najisi, ulionekana usiyefaa, ulionekana ni wa kukataliwa. Hao wakoma walikuwa wanatengwa, hata kuwakaribia wengine ilikuwa ni kosa, wasije wakawa najisi au kuambukiza. Kwa hiyo ni watu ambao walitengwa. Fikiria, umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako ukiwa salama, alafu unapata ugonjwa ambao unakufanya utengwe miaka yako yote. Wakoma walitengwa, walibakizwa wenyewe, wamekaa kwenye eneo lao wenyewe, wanamuona Yesu anapita, wanasema, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Ni kwa sababu walijua neno rehema limebeba uponyaji, walijua neno rehema limebeba ufungulivu, walijua mahitaji yao yamejificha kwenye rehema, walijua mahitaji ya uponyaji wao yamekaa ndani ya rehema. Hata sasa mahitaji yetu yote yamekaa ndani ya shukrani. Sema amina mtu mmoja. Neno shukrani limebeba uponyaji, limebeba majibu, limebeba maombi yako, limebeba kila unachokihitaji mbele za Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Zaidi sana neno shukrani limebeba ukamilifu wa kila jambo ambalo ulimuomba Mungu.
Yes. Ndio.
Kuna miujiza mingine ili ikamilike inahitaji tu neno shukrani.
Amina.
Mungu ninashukuru, ndio ukamilifu wa muujiza unatokea.
Ndio. Amen.
Wengi miujiza haitimii, inaanza kuonekana kidogo halafu haikamiliki. Ni kwa sababu gani? Huwa hamtimizi miujiza yenu kutumia neno shukrani. Mungu ninashukuru.
Neno shukrani ni ukamilifu wa matendo ya Mungu kwetu. Na kuombea Bwana akusaidie, aumbe shukrani ndani ya moyo wako, akuombea shukrani Bwana, akuombea shukrani. Pokea moyo wa shukrani, pokea moyo wa shukrani, pokea moyo wa shukrani, pokea moyo wa kumshukuru Mungu.
Amen.
Adui ni mwongo, anakwambia wewe unamshukuru Mungu, Mungu unamuona, Mungu unamuona, mbona umuoni, unawezaje kumshukuru Mungu? Kuanzia sasa tambua muujiza wako umebebwa katika ukamilifu wa neno shukrani.
Amina.
Kila mara unamuomba Mungu, usipomshukuru ujue muujiza wako haujakamilika.
Yes.
Kila ambalo Mungu amekutendea, kama hujamshukuru muujiza wako haujakamilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo lolote ambalo Mungu amekutendea au unaona dalili za kutendewa na Mungu, kama hujakamilisha kwa neno la shukuru, ujue kwamba huo muujiza wako haujakamilika.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo tuone. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 15, na mmoja, yani mmoja wa wale wakoma, walikuwa 10, mmoja sasa kati ya wale wakoma alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza nani?
Mungu kuu.
Kwa sauti Wewe unazuieje sauti yako?
Yeah.
Unaelewa maana sauti kuu?
Ndio.
Maana yake alipiga kelele zake za mwisho.
Aha.
Aliongea kelele zake za mwisho.
Yeah.
Wacha waseme mmechanganyikiwa, lakini tunajua tunamshukuru.
Hallelujah.
Wacha waseme mmelogwa, tunajua mnamshukuru. Tunajua tunamshukuru. Kama unajua Bwana amekutendea, ongeza sauti yako, sema ya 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 ya.
Hey!
Yule mmoja akarudi kwa sauti Hakuangalia wengine kwa nini wamegoma kurudi.
Kuu.
Mara nyingi watu tunadanganyika tunapoona baada ya kutendewa, tunaona sasa imetosha, tunasahau hata ngazi iliyotufikisha pale, tunasahau hata viatu ambavyo tumeingilia pale, tunaona sasa tunajiweza, sasa tunaweza kila kitu. Mwanangu, usisahau ngazi iliyokupandisha hapo. Kuna wakati utahitaji ili kushuka. Acha kiburi cha uzima, mshukuru Bwana. Acha kiburi cha uzima, paza sauti yako, sema Bwana umefanya, sema Bwana umetenda, sema Bwana umejibu.
Bwana umejibu.
Kupona ugonjwa huo sio nguvu zako.
Yes.
Kuonekana wewe umesalimika kwenye ajali ile sio ujanja wako. Wakati mwingine kuna watu hapa mmeingia ingia vya kuingia ingia, Mungu amekuepusha na ukimwi, sio nguvu zako. Ni Mungu amekusaidia kwa sababu ana makusudi na wewe. Wewe umelibeba kusudi la Bwana. Wewe umebeba mambo makubwa. Mungu ana kusudi na wewe.
Amina.
Kuna wengine ulienda kupima, moyo wako ukawa unatetemeka, maana unajua njia zako, alafu umetoka huko mzima. Oh, unaona kawaida, unasema ehe, yani nimenusurika, nimepona. Sio ujanja wako. Waliopata shida hiyo haina maana wa kujua kuomba, walijua tena, pengine walijilinda, lakini Bwana ana makusudi na wewe. Bwana ana makusudi na wewe. Kutoka kwenye kitanda kile ambacho wengine walikufa, wewe umetoka salama. Eti uko salama, eti uko salama. Sio nguvu zako, sio ujanja wako.
Amina.
Huo ugonjwa umeua wengi, hiyo shida imeua wengi, lakini Mungu kukuhifadhi, ujue Mungu ana makusudi na wewe. Angalia kwenye familia yako, kuna wengine pengine ni wa umri mdogo kuliko wewe, walishakufa, alafu wewe Mungu amekusaidia, eti upo salama. Tulikuwa na wazazi wetu wazuri wenye tuliwapenda, pengine leo hawapo. Sio kwamba alitenda dhambi au umri wao ulikuwa mkubwa sana, ni sababu ya neema ya Mungu imetufanya tuwe hai. Tuna kila sababu ya kulisifu jina la Bwana. Sema amina.
Amina.
Tena kwa bahati mbaya sana, miaka hii wanakufa vijana kuliko wazee. Vijana ndio wanakufa kuliko wazee. Kwa unapojidanganya kwa ujana wako, unasema ninajilingia, mimi niko kwenye soko, mimi niko kwenye nyakati zangu. Kuna watu wameenda hawajajitimiza nyakati. Wewe kuwa hai ni neema ya Bwana. Kuwa hai ni Bwana amekusaidia. Kuwa hai ni neema ya Bwana.
Amen.
Biblia inasema kwamba yule mkoma mmoja Hakuangalia wale tisa, wale kenda. Hakuangalia wale tisa wameshukuru hawajashukuru. Akaangalia ndani ya moyo wake, akaangalia hali aliyokuwa nayo, akasema kumbe nilikuwa na ukoma, sasa nimekuwa mzima. Akarudi kwa Bwana Yesu kwa sauti kuu, wengine hawakumuelewa, lakini yeye akarudi kusema Bwana asante.
Amen.
Wengi mmetendewa miujiza lakini kurudi. Wengi Mungu amewafungua lakini kurudi. Alafu hatumshukuru mwanadamu, tunamshukuru Mungu.
Amina. Amina.
Hata kama mimi nimekuombea umepona ugonjwa fulani, shukrani sio za kwangu, ni za Mungu.
Yes.
Hata kama Mungu amenitumia nimeweza kukuvusha, umepewa maelfu na maelfu, usiniabudu wala usiniangukie, muangukie na kumwabudu Mungu peke yake.
Hallelujah.
Hata kama nimekufufua katika wafu, usiniangukie, maana siye mimi niliyefanya, ni yeye aliyefanya. Jifunze kumshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Jifunze kumshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Wakati unasema kwamba Mungu, maisha yangu mimi ni magumu, lakini unaweza kumudu milo mitatu, usijikatie tamaa.
Amen.
Mshukuru Mungu tu kwa hilo, Mungu atatendaga mbele kwa mbele.
Amen.
Usijikatie tamaa mpendwa.
Yes.
Hata kama wengine wamekukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa, mshukuru Mungu tu kwa hali uliyokuwa nayo.
Hallelujah.
Mwambie Mungu asante tu, hivi nilivyo ni sababu yako. Alafu sijaumbwa kwa mfano wangu, nimeumbwa kwa mfano yako. Hivyo kila ninapotembea najua mimi ni wa kwako, mimi ni sababu yako, mimi ni kwa sababu ya wewe. Hatujaumbwa kwa sababu yetu wenyewe, tumeumbwa sababu ya Mungu. Hata kama kuna watu wanakukataa, unakataliwa, usijali juu ya hilo. Kuna nyakati za wale waliokukataa wanaweza kukupa heshima.
Yes.
Kuna nyakati za wale ambao walikuwa hawaioni kesho yako wataungana kupongeza matendo makuu ya maisha yako.
Hallelujah.
Ni jambo la muda tu. Wale ambao mnaona kwamba sisi hatuioni mbele, hatuoni mbele, hatuoni mafanikio, usijikatie tamaa. Ipo siku utakuja madhabahuni na kusema Baba, ninakushukuru. Weka nadhiri yako ndani ya moyo wako kwamba Bwana, ukinitendea nitakushukuru. Alafu uone kama Mungu hajatenda. Weka nadhiri ya moyo wako kwamba Mungu ukinitendea mimi nitakushukuru, mimi nitakutumikia, mimi nitafanya mapenzi yako, mimi nitafanya hiki na kile. Weka nadhiri ndani ya moyo wako. Wako wapi wakina Hana wa leo ambao wanasema Bwana, hatuna watoto, tunatumbuliwa na wakina Penina, lakini tunajua mbele ya madhabahu yako, mbele ya hekalu lako, mbele ya nyumba lako yako majibu. Hata kama Heli anatuona tumechanganyikiwa, hata kama Heli anatuona tumepoteza muda, hajui tu ni kwa sababu tunaimimina mioyo yetu kwa Bwana, ni kwa sababu tunajimimina mbele za Bwana. Ongeza amina yako yenye nguvu.
Amen. Yes.
Hana angeangalia maneno ya Penina angevunjwa moyo. Hana angeangalia maneno ya Penina asingeweza kuikimbilia Shilo kama sehemu ya muujiza wake.
Dear.
Ni wangapi walienda Shilo lakini hawajaandikwa? Ni wangapi waliendea Shilo lakini habari zao hazipo? Lakini Hana alijua Shilo yake ina majibu yake. Alichokiendea pale akaupeleka moyo wake kwa Bwana. Na wewe achilia moyo wako hapa, yako majibu yako. Achilia moyo wako hapa, yako majibu yako, yako majibu yako, yako majibu yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usijikatie tamaa. Mwambie jirani yako usinikatie tamaa. Alafu mwambie usijikatie tamaa. Usijidharau. Hakuna mwanzo mdogo. Hivi tulivyo, tupe miaka 5, hautatukuta hapa. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu walitutembelea miaka 5 nyuma. Pengine walipotuangalia wakasema, huyu naye amekuwa mchungaji. Wachungaji wameisha basi. Ninawaambia kwa jina la Yesu, tuongezeni miaka 5.
Kama Yesu hajaja kulichukua kanisa lake, hamtatukuta hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Labda tukutane mbinguni, lakini kama Bwana hajaja kulichukua kanisa, we Bwana hajawahi shindwa, alafu hajawahi tetewa. Huwa anajitetea mwenyewe kila mahali penye kazi yake, huwa anajipigania mwenyewe. Wale mnaopiganiwa na Bwana, ongeza amina yako yenye nguvu. Wale mnaoshindiwa na Bwana, ongeza amina yako yenye nguvu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja akasema, mimi ni mali ya mimi. Mimi. Aya. Mimi.
Mali ya Bwana.
Mimi.
Mali ya Bwana.
Mimi.
Mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Mali ya Bwana.
Mimi.
Mali ya Bwana.
Makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo yoyote anayepigana na wewe hapigani na mali yako mwenyewe, anapigana na mali ya Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tulivyo sio mali yetu wenyewe. Sisi hivi tulivyo hatupo kwa ajili yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi tulivyo ni kwa ajili ya Bwana, sema amen. Hivi tulivyo ni kwa ajili ya Bwana, sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kubadilika kwetu sio juhudi zetu, ni juhudi za Mungu. Kuonekana kwetu sio mapambano yetu. Sisi tunanyenyekea tu, maana imeandikwa nyenyekeeni chini ya mkono ulio Alafu nini kinatokea?
hodari. Atatukweza.
Kwa nini? Kwa wakati wake. Wewe muhimu kwetu ni nini? Kunyenyekea. Sisi tunyenyekee. Alafu yeye mambo ya kutuinua sio ya kwetu, yeye anajua.
Amen.
Yaani kila anayejinyenyekeza mbele za Bwana ndio anayechipuka, ndio anayeinuliwa. Kila anayejiinua kwamba ngoja wanione, huyo ndio huwa anashushwa. Kanuni za Mungu ni kumtoa mtu kutoka mavumbini kumpandisha juu. Bwana akupandishe juu kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana akupandishe juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akutendee jambo upate la kumshukuru kwa jina la Yesu. Bwana akuongezee mambo ya kumshukuru kwa jina la Yesu. Ongeza amina yako kama mwenye imani.
Amen.
Wako wapi wenye imani pamoja nami? Ongeza amina yako kama mtu mwenye imani. Haleluya.
Amen.
Wacha nimalizie kwa sababu tuna ratiba yetu nyingine. Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mambo ambayo Bwana ametenda maishani mwetu ambayo kila tukiyatafakari tunasema Mungu ulitusaidia. Hem, jaribu kufikiria, kuna jambo Mungu alikuvusha. Kuna mwaka kwako ukasema ule mwaka kama Mungu asingekuja mwenyewe mimi nisingekuwepo siku ya leo. Unajua kuna miaka ya taabu. Amen. Kuna miaka ya taabu ambayo Mungu anatuamini, anaanza kutuandaa. Hata mimi hapa sijaanza kuzungumzia miaka yangu ambayo nilikuwa naandaliwa. Pengine ungeniona kwenye ile miaka ya kuandaliwa ungenikataa. Pengine kuna mtu leo anakukataa kwa sababu upo kwenye miaka ya kuandaliwa, lakini hajui kwamba kesho wewe ni dhahabu. Hajui kwamba kesho wewe ni dhahabu. Kama watu wangejua dhahabu inakuja kuwa nini baada ya kutengenezwa na kupitishwa kwenye michakato, hakuna mtu angedharau dhahabu ikiwa kwenye matengenezo. Kama mtu angejua baada ya miaka miwili mitatu utakuwa nani, angejaribu kuwa karibu na wewe, asingekubali kukupoteza. Leo hii kuna watu wanaangalia simu zao wanasema huyu ni fulani, huyu hana cha kunisaidia, wanadelete na namba yako. Anaangalia huyu atanisaidia, huyu kila siku mimi tu ananitambua, ananisumbua, huyu na delete. Kuna nyakati namba yako itatafutwa, alafu haitapatikana kirahisi, na ili mtu aipate inabidi aombe kweli kweli, alafu aulizwe unataka namba kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunatamani kila mmoja awe na namba yetu, lakini kuna nyakati kila mmoja atazitafuta namba zetu. Sema amina. Mwambie jirani yako usiifute namba yangu. Huwezi kujua kesho mimi ni nani.
Kama mtu angejua yule Mama Samia miaka labda pengine 15 nyuma kwamba ndo angekuwa rais, angejitahidi kutengeneza mazingira awe naye karibu, pengine kwenye ufalme wake amkumbuke. Haleluya. Lakini hawakujua. Na ndio maana niliona kuna jamaa lilikuwa lina akili sana. Lilipoona Yesu anasulubiwa, yuko msalabani, yule mwingine akasema huyu jamaa huyu sijui kama alikuwa ni mtu wa maana, mbona naye amekuja kutundikwa hapa? Lakini mmoja akasema Bwana unikumbuke katika nini? Ufalme wako. Alijua ya kwamba huyu ijapokuwa amechakazwa, ijapokuwa ametemewa mate, amewekewa sifongo, amewekewa vitu vya kumuumiza, lakini huyu mwamba baada ya hapa ni Mwokozi. Baada ya hapa tutaenda kwake. Baada ya hapa ataandaa mahali ili alipo yeye na sisi tuwepo. Kama watu wangejua waliokuwa wanamtesa ni nani, wasingemtesa, wangekaa karibu naye. Yule mwingine akadharau akasema huyu jamaa ngoja tufe naye tu, ama hana kazi yake ndio imeishia hapa. Mpendwa, usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa ingali anapumua. Usimkatie mtu tamaa ingali yuko hai. Usimkatie mtu tamaa ingali anaishi. Muda wowote anaweza kuwa yeyote. Muda wowote anaweza kukusaidia. Muda wowote anaweza kukuvusha. Sema amina katika jina la Yesu. Na unapoinuliwa, kumbuka kuna watu walihusika kukufanya uinuliwe. Unapoona umesimama, kuna watu walikubeba mgongoni. Unapoona unatembea vizuri, kuna nyakati ulipita kwenye mikono ya mama, ulikuwa uwezi hata kukaa mwenyewe. Ulitengenezewa mahali pa kuegamia kwamba egamia hivi, jifunze kukaa. Ukatoka kwenye hatua hiyo, ukaaminiwa na Mungu tena. Wakati watoto wengine wanaishia hapo hapo kukaa chini, hawapigagi hatua, wewe Mungu akaruhusu upige hatua. Haina maana ulilipa chochote, haina maana mzazi wako alijua sana, lakini Mungu akakuamini akakutoa kwenye hatua hiyo. Wakawepo wazazi wako wanakusapoti sasa. Anza tete, ukaanza tete, sasa umesimama. Usiwadharau waliohusika kukamilisha hatua zako. Usiwadharau waliohusika kukukamilisha. Usingeweza kukamilika kukaa kwenye ofisi hiyo ya kuzunguka kama watu hawajahusika kukuweka hapo. Unapopata nafasi ya kumshukuru Mungu, unapopata nafasi ya kumwambia Mungu asante, kumbuka kwamba kuna watu pia waliweza kukufanya uwe mahali hapo. Mwambie jirani yako usisahau ngazi. Usidharau ngazi. Mara nyingi ngazi ukipanda juu inaweza ikaonekana haina maana. Alafu unaweza kusema itoeni kabisa nitaruka. Lakini wakati wa kupanda haukuweza kuruka mpaka kufika pale. Lakini tambua kwamba kuna wakati unao ukaruka ukavunjika miguu. Na hiyo ngazi ikatumika kama machela kukubeba kukupeleka mahali fulani. Usidharau. Mwambie jirani yako usidharau. Hata hapa kuna mtu mwingine anakuja anatuchola anasema, oh, nimezoea kwenye kanisa ambalo lina Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anaona amekaa kwenye kiti hicho anasema hawa viti vyao wangepangilia viti. Ni kuna mahali fulani nilienda kuabudu fye fye fye, nilikuta viti vile ukikaa unapata na cha kuwekea cha kuandikia. Viti vyao hovyo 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 hovyo. We mwenyewe hovyo hovyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatujathamini yale ambayo Mungu ametutendea, ambayo wewe unayaona ni madogo, hatuwezi kuthamini makubwa ambayo Mungu ametutendea.
Umejawa na rehema na neema tele.
Come on, sing.
Kama sio wewe tungekuwa wapi leo? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema tele.
Jawa na rehema na neema tele, kama sio